Cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Mkutano huu wa kihistoria, mimi nimefurahi sana na nafurahi sana kuja kupokelewa Dar es Salaam. Kama alivyosema ndugu Mtemvu, mimi si mgeni sana Dar es Salaam. Mimi nimekuja Dar es Salaam hapa na miaka 24. Kila mara kwa nafasi moja au nyingine nimeishi Dar es Salaam. Kwa hapa mwenyeji tunaweza kupambana na Mtemvu katika kujua mitaa, maana tunaijua. Sasa nataka kwanza kuanza kwa shukrani. Nawashukuru sana wanachama na wapenzi wa chama chetu kwa kujitokeza kwa wingi kuja kutupokea. Nasema asante sana. Pia nawashukuru sana kwa dua zenu. Wakati mwenyekiti anatangaza jina langu mbele ya mkutano mkuu, alisema na namnukuu, alisema ametafuta, amefuatilia katika mitandao, lakini akagundua mtu ambaye anahitajika kwa wakati huu ni mimi, Stephen Masatu Wasira. Mimi ninajua imani walionayo wanachama, naijua. Nimeongea sio Dar es Salaam, Tanzania nzima. Hata mimi nikashanga, hivi sasa hao watu wote wanasema niwe mimi, nitawalipa nini sasa? Imani kubwa sana. Kwa kawaida ukitangazwa unatukanwa sana, lakini safari hii wamenisamehe, hawakunitukana kabisa kabisa kabisa, hawakunitukana. Sielewi sababu, lakini hawakunitukana kabisa. Mamuya hawakunitukana kabisa. Kwa hiyo ninawashukuru kwa sababu kuna msemo unasema sauti ya watu ni sauti ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo mlipoongea kupitia mitandao, mlipoongea kupitia dua, Mungu akachukua maombi yenu na dua zenu akazipeleka kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Zilipokwenda kwa mwenyekiti Suluhu Hassan, tukakutana na imani yake kwangu. Kwa hiyo akaamua. Haikuwa kazi rahisi kwake kuamua, imemchukua muda mrefu. Unajua urais kazi ngumu, unashauriwa na watu wengi, na wengine wanaokushauri wanarao jambo, na wao nao wanakushinikiza, wanataka interest zao zitangulie. Maana wanasema ukiwa wengine unazama, unatafuta mtumbwi wa kukuokoa. Kwa hiyo nawashukuruni, namshukuru sana mwenyekiti Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini ili niwe msaidizi wake katika chama chetu. Sasa nilipokuwa napokea uteuzi huu na nilipopewa kazi ya kushukuru, liko jambo ambalo nililisema na nataka kulirudia hapa Dar es Salaam. Lengo kubwa la Chama cha Mapinduzi ni kukamata dola, ni kukamata serikali za mitaa, kukamata dola ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ndio lengo kuu la kwanza, na liko katika ibara ya 5 ya katiba ya CCM. Hii ninayo hapa. Sasa wako watu wengine hapa nchini, wengine wako nje, wanasema CCM mmekaa sana, na kama mtakaa miaka 20 alafu mtoke. Nani alisema?
Na Afro Shirazi ni warithi halali wa ukombozi wa nchi hii, ni warithi halali wa mapinduzi ya Zanzibar. Sasa ukituuliza unasema tumekaa siku ngapi, sisi tunakwambia tuna kazi ya kufanya na tutaendelea kuwepo. Ndio. Kama wana matatizo na kuwepo kwetu, wazungumze wa Tanzania, ndio wanaotuweka. Hatuna jeshi, hatujakamata nchi kwa vita. Tuna imani na wananchi, tunaahidi na tunatekeleza. Wako watu, sasa vijana wachache wanasema miaka 60 hamkufanyi shughuli. Wengine wanawasema hivi, muwasamehe, maana hawajui wanachosema, hawajui Tanzania ilikuwa. Mimi ni shahidi mzuri, naijua sana. Miaka 60 iliyopita Tanzania, wakati ule Tanzania bara Tanganyika, ilikuwa na barabara tatu za lami, tatu fupi fupi. Moja ilikuwa inatoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, kwa sababu kulikuwa na wazungu wanalima mkonge Morogoro. Kulikuwa barabara ya wazungu wale kwenda Morogoro kukagua mashamba na kurudi kulala. Dar es Salaam kwenda Morogoro ilikusudia kuwapeleka wazungu waliokuwa wanalima mkonge pale Morogoro, ili wao wanaenda na kurudi bila matatizo. Barabara ya pili inatoka Tanga mpaka Korogwe, na Korogwe kulikuwa na kilimo cha mkonge. Kwa hiyo wazungu walikuwa wanataka barabara ya kutoka Tanga kwenda kuona mashamba. Toka hapa kulikuwa na wanafunzi 400,000 wa darasa la kwanza mpaka la nne. Wakati huo ukisoma darasa la 8 unakuwa msomi, maana hawakuwepo wasomi kabisa. Wakati tunajitawala kulikuwa na wahandisi wawili, engineers wawili tu. Katika nchi isiyokuwa na barabara ina wahandisi wawili. Kulikuwa na madaktari 12, tena wa kuagizwa kutoka India kuja kutibu rafiki zetu waliokuwa na asili ya Asia pale Upanga. Sisi hatukuwa na kliniki. Wengine tulizaliwa kama ndama, maana unajua ndama hana kliniki. Pia tuliolirithi. Dar es Salaam hapakuwa na umeme, kulikuwa na mashine ya kutoa umeme kwa ajili ya Oyster Bay. Kulikuwa na mtambo wa kutoa umeme kwa ajili ya Upanga. Waswahili tulikuwa tunaishi Kariakoo, Magomeni na Ilala, na kule ilikuwa ni vibatari vitupu, maana watu weusi hawakustahili kuwa na umeme. Hiyo ndio ilikuwa Dar es Salaam ya umeme. Miaka 60 iliyopita ndio hali iliyokuwa hivyo. Leo nchi yetu sio ile ile. Hii ni nchi tofauti kabisa. Dar es Salaam ya miaka 60 sio hii, na Tanzania ya miaka 60 sio hii. Juzi nilikuwa Dodoma, nawaambia angepatikana mtu akawaona Wagogo wa mwaka 60 akawalinganisha na Wagogo wa jana, atasema hii ni nchi nyingine ametembelea, sio ile. Tumebadilisha mambo, lakini kama hukuwepo na hutaki kujifunza, tunakusamehe kwa sababu umekosa fursa ya kujua. Hali haikuwa nzuri hata kidogo. Tumekabidhiwa uhuru, tukasema kazi yetu kubwa ni kubadili maisha ya watu wetu. Hiyo ndio ajenda yetu ya kupambana na umaskini wa watu wetu, kupambana na maradhi, kupambana na ujinga. Tumejitawala tukiwa watu milioni 8.
93 milioni ni ushahidi kwamba huduma za afya zimefanya kazi na vifo vya watoto vimepungua. Sasa ukisimama hapo tuambie hamna lolote, tunakuambia wewe ndio sio chochote, maana hujui, na kutojua si jambo baya, maana unahitaji ni ujinga, na ujinga unaweza kuondoka ukijua. Tatizo ni upumbavu tu ndio hauondoki, lakini ujinga unaondolewa kwa elimu. Kwa hiyo tunapowaambia tunataka kuendelea kukamata dola, manake ni kwamba kazi tuliyoomba, kazi iliyofanya tukadai uhuru wa nchi hii bado inaendelea, na maendeleo hayana mwisho. Tena niwaambie, maendeleo yana tabia ya kuzaa matatizo mapya. Tulipojitawala tulikuwa hatuna chuo kikuu, leo tuna vyuo vikuu 30 mpaka 40. Leo tuna vijana wengi wana graduate katika vyuo vikuu. Kwa hiyo tunaanza kuwa na tatizo la namna ya kutumia vijana waliosoma. Ni tatizo, lakini siwezi kulipa jibu. Tutazungumza kwenye ilani inayokuja. Tafute jibu kwa matatizo mapya. Wasifikiri hatujui, tunajua sana, lakini jitihada zinazofanywa ni kubwa sana. Sisi si nchi ya viwanda, lakini Rais Samia anafanya kazi ya ajabu kabisa kubwa. Wengine wanasema anasafiri sana, mnataka akae hapa hawafanyii nini? Kwenda huko na kukaa hapa vinafanana. Hapa anaongoza, kula anasaidia kuleta rasilimali za kusaidia kujibu matatizo yetu. Kwa hiyo nataka niwaambie, nilisema kwenye mkutano mkuu lazima ukamata dola, na leo narudia, kazi ya chama chetu ni kukamata dola, na tunakamata kwa sababu tuna kazi ya kufanya na dola hii. Tunayo kazi ya kufanya ambayo hatuwezi kuifanya bila kukamata dola. Na wenzetu wanaotaka hiyo dola tunawashtaki kwa wananchi kwamba watavuruga nchi yetu, watavuruga amani yetu na wataturudisha nyuma. Sitaki kusema ni nani nayemsema, lakini wako watu walisema eti Nyerere alisema chama chao ndio bora. Mimi nataka kuambia, mimi nilikuwa na Nyerere tangu mdogo. Nyerere alichosema kile ni chama cha upinzani kweli kweli, maana kinapinga usawa wa binadamu. Sisi tunasema binadamu ni sawa, wenyewe anasema si sawa. Wao wanasema si sawa, wanataka mashindano. Unawezaje ukashindanisha kijana wa Temeke maskini na Bakhresa? Hakuna mashindano. Unachohitaji ni kumsaidia Bakhresa, alafu usaidie vijana wa Temeke wapate maisha bora zaidi. Lakini kuambia watashindana, watashindwa kabla hawajaanza mashindano. Ni sawa sana kuambia kiwete ashindane kukimbia na mwenye miguu. Kiwete atashangaa. Kama unataka kuwashindanisha, utafute viwete kwa viwete na wenye miguu kwa wenye miguu. Huwezi kushindanisha vitu visivyofanana. Hiyo ndio tofauti yetu na wenzetu, na ndiyo maana tunakataa wasikamate dola, maana watatuharibia. Na bahati nzuri na Mungu naye amekataa, na dola hawataiona, wataendelea kuona Ikulu kwenye runinga. Dar es Salaam, Dodoma, wiki chache zilizopita. Mkutano ule ulikuwa na ajenda mojawapo, ilikuwa ni kuchagua makamu wa mwenyekiti, na ikatimilika vizuri kwa kunichagua mimi.
Ilipomalizika tukaanza ajenda ya kutazama utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na wale mliokuwa kwenye runinga mliona mambo ambayo yamefanywa kwa muda wa miaka mingapi? Miaka 4. Nitaanza na miradi mikubwa. Wakati marehemu Magufuli anaitwa na Mungu na Rais Samia anaapishwa, kulikuwa na wasiwasi. Wanasema sasa mambo yatashindikana. Kauli mbiu ya Rais Magufuli ilikuwa hapa kazi, hapa kazi. Alipokuja Daktari Samia akasema kazi ifanye nini? Iendelee. Sasa nawaulize, inaendelea au haiendelei? Inaendelea. Kuna miradi mikubwa mitatu iliachwa na marehemu Magufuli ya gharama kubwa sana. Moja ni mradi wa bwawa la Nyerere ambao wakati Magufuli Mungu anamuita na Mungu amweke mahali pema peponi, alikuwa amefikia 30% ya mradi ule. Hii sasa hivi ule mradi umefikia 99%. Kilichobakia ni kufunga mashine tatu na kukamilisha upatikanaji wa umeme megawati 2115. Rais Magufuli anachaguliwa mara ya kwanza mwaka 2015. Nchi hii ilikuwa na megawati 1600 za umeme. Mahitaji yetu wakati ule yalikuwa megawati 1300. Kwa hiyo alikuwa na akiba ya megawati 300. Na wakati ule akaanza ujenzi wa bwawa la Nyerere. Kabla bwawa halijafika, mahitaji ya umeme yalishavuka 1600. Ndio maana tukaanza kupata mgao wa nini? Wa umeme. Lakini jibu limepatikana, bwawa limekamilika na umeme sasa umetosha wa uzalishaji. Ninajua iko matatizo madogo madogo mnayajua. Wako watu wanasema umeme unazimika zimika, unakatwa mara moja moja. Haya ni matatizo ya miundombinu tu, si matatizo ya uzalishaji wa umeme. Lakini hata hivyo tunaomba TANESCO waweke kasi katika kurekebisha mitandao yao ili tuweze kupata umeme wa uhakika wakati wote. Lakini kazi hiyo imefanywa kwa umahiri mkubwa chini ya uongozi wa jemedari wetu Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Nani kama Samia? Anatekeleza, hatekelezi? Kazi inaendelea, iendelee. Mradi mwingine mkubwa kabisa ni reli, reli ndefu kuliko zote Afrika ya Mashariki na Kati. Wajerumani walijenga ile reli kwa kiboko, piga watu wanachukua kazi wanafanya bila malipo. Rais Samia ameichukua, haijaanza kufanya kazi kufika Morogoro. Leo mtu wa Dar es Salaam akitaka kwenda makao makuu ya nchi ya serikali anachukua train SGR asubuhi saa 3 yuko wapi? Dodoma. Anamaliza tatizo lake. Saa 12 anaingia SGR. Saa 3 yuko wapi? Dar es Salaam. Maendeleo makubwa tena ni ya umeme. Kama unafuatilia mitandao, kuna wazungu huwa wanakuja kuona, wanashangaa, wanadhani Afrika jambo hili haliwezekani. Sisi tumeweza. Ndio nchi ya kwanza ya Kiafrika ambayo inaendesha mitambo ya umeme katika Afrika Mashariki na ya Kati. Inawezekana. Nimewauliza watu wa reli leo, Ile reli imeshafika Makutupora Singida, na wakitaka kupeleka treni Makutupora inafika, imeshakamilika mpaka kule. Kazi inaendelea kati ya Makutupora kwenda Tabora, na upande mwingine reli kutoka Mwanza kuja Isaka imefikia 60%, na kuna mkandarasi wa kuunganisha Isaka na Tabora. Miaka miwili baada ya uchaguzi tutakuwa na reli na treni kutoka hapa mpaka Mwanza. Kipande cha kutoka Tabora mpaka Kigoma kiko 7% sasa hivi na ujenzi unaendelea. Na siku chache zijazo marais wa nchi zetu Burundi na Tanzania watazindua ujenzi wa reli inayotoka Uvinza kwenda Msongati Burundi. Shabaha ni kuunganisha nchi zote hizi zitumie bandari ya wapi? Ya Dar es Salaam. Na wauliza, kazi inaendelea haiendelei? Kuna daraja kubwa sana katika Afrika, nadhani la sita hivi, linavuka Lake Victoria, limefikia 90%, na wanasema baada ya miezi miwili hivi magari yatakuwa yanavuka na uchumi utakuwa, kwa sababu uchumi unakwenda na wakati. Jinsi wakati ambapo unaimarika, unatumia wakati, unapata manufaa. 87% mwaka 21, sasa hivi imefika 93 na nchi nzima. Lakini kwa Dar es Salaam, serikali chini ya uongozi wa Rais Samia amejenga shule mpya 37 kwa miaka 4. Sekondari hizo ni za msingi, sekondari ni 25 mpya katika mkoa wa Dar es Salaam. Amejenga hospitali 4 mpya Dar es Salaam, na amefanya hospitali sasa za Dar es Salaam ziwe 8. Lakini kwenye afya nchi nzima amefanya mambo makubwa, amejenga hospitali karibu kila wilaya na ameleta vifaa vya kisasa. Hospitali zile za Muhimbili ziko 3 ndani ya moja. Iko hospitali ya moyo ya Jakaya Kikwete, iko Moi na hospitali ya Muhimbili yenyewe. Zimeongezewa ujuzi. Leo tunapandikiza figo na moyo, mambo ambayo hayakuwepo. Lakini uongozi wa Samia unabaki katika rekodi ya kutenda mambo makubwa ambayo hatukuwahi kuyafanya huko nyuma. Kwa hiyo nawaambia mambo hayo. Naona yako mambo mengine Dar es Salaam, msongamano mkubwa sana, lakini tunajenga BRT kwa ajili ya watu wa Dar es Salaam. Na niwaambie usafiri ule kule Mbagala, Mbagala ndio kuna tabu kuliko mahali pote Dar es Salaam. Hakuna watu ambao, hakuna mahali watu wanaishi wengi kama Mbagala. Wengi kweli, ukifika kila siku nafikiri kuna mkutano wa hadhara, kumbe wako kazini kwao. Na kila siku wanakuja Kariakoo na kurudi Mbagala. Kazi ya kuwajengea miundombinu imekamilika na 30 mwezi wa 3 tutaanza kuona mabasi yaendayo kasi yanakwenda na kuondoa matatizo ya Mbagala. Tunajenga miundombinu ya usafiri kwenda Gongo la Mboto, na ikifika mwezi wa 6 mwaka huu mabasi yatakwenda Gongo la Mboto, ndio eneo lingine la pili baada ya Mbagala kwa wingi wa watu. Hata sisi tunaoishi Tegeta na sisi ya kwetu nayo inaendelea vizuri kwa sababu imeanza sio muda mrefu. Hiyo ni Dar es Salaam.
Mambo ya Dar es Salaam siwezi kuyasema yote, maana nikisema yote nitawaweka muda mrefu. Imemaliziwa na Samia. Flyover ya Chang'ombe imejengwa na Samia. Mambo makubwa yamefanyika Dar es Salaam, na bado tunataka kujenga daraja kubwa pale Jangwani ili kupambana na mafuriko ya pale. Nani kama Samia? Anatekeleza, atekelezi. Baada ya kutambua mkutano mkuu, kazi kubwa ambayo imefanywa na serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Zanzibar, mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndio ukasema kama hali ni hii, kuna sababu gani ya kuchelewesha kutangaza mgombea? Sasa wako watu wanasema wao ni wanachama wa CCM eti hawakuelewa. Na hilo nalo si jambo la ajabu, tutawasaidia kuelewa, maana watu wote hawezi kuelewa, sawa? Lakini tunawaambia mkutano mkuu kwa mujibu wa katiba hii ndio kikao kikuu cha mwisho, na ukisoma mle wanasema mkutano mkuu nayo mamlaka ya kubadili, ya kufuta, ya kurekebisha uamuzi wowote uliofanywa na kikao cha chini yake na kufuta maamuzi yote yaliyofanywa na kiongozi yoyote katika chama hiki. Mkutano mkuu ndio unawakilisha wanachama, na hiki chama ni chama cha wanachama. Wawakilishi wenu walipokutana pale na kuridhika, wakatumia mamlaka ya mkutano mkuu, wakasema tutampa Samia mitano. Tutampa mingapi? Sema Samia mitano. Samia mitano.